Mwaka 2025 umeanza, watu wengi wana malengo ya kufanikiwa hasa kifedha. Unadhani kwa mtu ambaye ana malengo ya kufanikiwa kifedha, kanuni gani za kifedha za msingi na za muhimu anapaswa kuzizingatia mwaka 2025 ili aweze kufanikiwa?
Kwanza kabla tujakwenda kwenye hiyo financial discipline, kwa mtindo ni ule ule tu, wanaita smart wenyewe, yani kwamba malengo yako ya kifedha yanapaswa kuwa specific, yaeleweke, yanapaswa kuwa measurable, yapimike, yanapaswa kuwa achievable, yawe yana uwezo wa kufanikika, lakini pia yanapaswa kuwa realistic, yawe na uhalisia basi. Usipange kitu ambacho kikubwa kuliko uwezo wako, lakini ni timely bound, yaendane na muda, ndio ile smart unaweza ukaitengeneza huko. Tukirudi kwenye financial discipline sasa, hapa ndo balaa kubwa lilipo. Kwanza uwe na utamaduni wa kuweka akiba, ni muhimu sana. Uongeze kipato chako, uangalie maeneo mbalimbali ya kuwekeza. Unajua tunaweka tu fedha kwenye vibubu. Kwanza ukiweka fedha eneo rahisi kufikika, itakushawishi tu kuitumia. Hela iliyo kwenye kibubu, maximum ya kuweza kusurvive fedha hii, kwa yule ambaye ana nidhamu nzuri, walau inaweza ikafika hata miezi 6 au 8, lakini kwenye mwenye nidhamu ambayo inachechemea utajikuta tu unakwenda kuitumia ile fedha, na hata ukimpa hicho kibubu mtu mwingine akuhifadhie au funguo mtu mwingine akuhifadhie, ipo siku ule mtu utamtafuta tu, yani kwamba mimi naomba nifungue. Kwa hiyo angalia wapi unahifadhi fedha, lakini pia uwekezaji, namna gani umekuwa ukichagua maeneo ya kuwekeza, sababu wanasema save to invest. Hela ambayo umeiweka tu pale haina matumizi, tunasema haujawekeza, haizalishi ile fedha, na muda ukifika itanyanyaswa na mfumuko wa bei. Aliyeweka shilingi 20,000 ya miaka hiyo leo akaja kuitumia haitakuwa na nguvu kama miaka hiyo ambako miaka hiyo ya 80 70 huko hata unaweza ukabandika kiwanja. Leo hii ukienda na fedha hiyo mtu anaweza akahisi kidogo kichwani hakuko sawa, ukiwa unataka kwenda kubandika kiwanja au unataka kununua kiwanja. Kwa hiyo ni vizuri sana kuweka fedha kwa mtindo wa kuwekeza, yani save to invest, weka akiba kwa kuwekeza. Hiyo itakusaidia kuepuka changamoto mbalimbali za kifedha ambazo unaweza kukutana nazo, sababu hiyo unawekeza ile compound interest unaweza ikawa kama tunaita value retention fee, inahifadhi thamani ya fedha yako kutokana na uwekezaji ambao umeufanya. Hilo ni muhimu sana kuliangalia. Lakini lingine, kuepuka madeni madogo madogo, kwa maana ya kwamba ukiwa na budget itakusaidia kuepuka madeni, kwa sababu kipato chako unakipangilia, unaweka akiba. Unajua kuna watu wanapata madeni, unaona kabisa sababu ya yale madeni angeweza hata kuweka akiba tu, angeepuka changamoto ya aina hiyo. Lakini pia kuogopa ile kukopa kwa kufuata mkumbo. Wengi wamekuwa wakikopa kwa mtindo huo kwamba sehemu fulani au kuna taasisi fulani inakopesha, hasa digital platform. Though tumeona siku za hivi karibuni Benki Kuu baadhi wameziban. Kwa hiyo kuna ile mtu anapata na kuona kwamba ngoja nikakope, wenzangu wanakopa, ni fursa. Kukopa sio fursa. Alafu mkopo usitumike kwa ajili ya consumption. Mkopo utumike kwenye kukurejeshea tija mara mbili au mara tatu ya kile ambacho wewe ulikopa. Watu wana changamoto sana, mtu anakopa lakini mkopo anatumia kwenye consumption, yani kujikimu. Mkopo ukiutumia kwenye kujikimu, tegemea kuona maumivu makubwa sana wakati unakwenda kulipa. Kwa hiyo tuepuke madeni madogo madogo, tuweke akiba, tuwe na utaratibu wa kuongeza kipato. Kama ni familia, tujadili budget inclusive, tuzungumze kwa pamoja. Hiyo inaweza kuwa ina faida zaidi. Tuongeze biashara nyingine ambazo zinaweza zikatuwezesha. Kwa hiyo mainly ndio hayo, tukiyafanya walau inaweza kutusaidia sana kuweza mwaka huu kufikia tija za kifedha ambazo tunataka kuzifikia. Lakini pia tuhudhurie sana kwenye events mbalimbali zenye kutoa elimu ya masuala ya fedha. Unajua kwa nchi za Afrika financial literacy bado ipo chini sana. Japo nimeona siku za hivi karibuni juhudi za Benki Kuu kuleta ule mtaala wa masuala ya elimu ya fedha unakwenda kutusaidia sana. Lakini tuhudhurie hizi seminars pia, watu tujifunze sana, tufahamu masuala ya fedha, itatusaidia sana sababu kinachowaumiza wengi hawana elimu ya masuala ya fedha. Nchi nyingi za Afrika zinacheza kwenye 40% ya financial literacy, wengine wana hadi asilimia 38, hawajafika zaidi ya asilimia 40. Kwa hiyo tukiongeza ufahamu wa masuala ya fedha itatusaidia sana. Angalia ripoti za National Panel Survey, wakati mwingine zinakuonesha mtu anachukua mkopo anakwenda kuoa, anachukua mkopo anakwenda kwenye birthday parties. Kwa hiyo unaipata tu picha kwamba elimu ya masuala ya fedha imekuwa ni changamoto sana kwetu. So tukifanya hayo, nina hakika tunaweza kufika tunakotaka kwenda.
Bwana Ally, tumeanza mwezi Januari na kumekuwa na changamoto ya watu wengi kulalamika mwezi Januari mgumu, mambo ya finance imekuwa changamoto kwao. Unadhani mtu anaweza kubudget vipi mwezi huu wa Januari na akaweza kusurvive pasipokuwa na changamoto yote ya madeni pengine na kuweza kuhakikisha kila kitu kinakaa sawa?
Kwanza hamna budi kuwa na budget hata ya muda mfupi ili iweze kusaidia kukupeleka kule ambako unataka kwenda, kwa sababu unajua changamoto ya wengi ni kwamba wanahisi budget huwa inakaa kichwani. Budget haikai kichwani, lazima iwe hata simple template, yani umeandika tu sehemu kipato chako, matumizi yako jinsi yalivyokaa, ili uweze kufanya ile tunaita tracking of expenses, kuyafuatilia matumizi, kwa sababu hii Januari unaweza ukaitumia wiki moja kama ni tunasema kama ni ile ya practical au tunasema kama ni wiki moja ya majaribio, tuseme ni majaribio, yani kwenye ile wiki moja unaandaa budget ya kujaribu uone, je, kwa wiki hii matumizi yangu yalikaaje, ili uweze kufuatilia kwenye wiki hii, wiki inayofuatia uweze kwenda tofauti kidogo. Na hii inapaswa kwenda mwaka mzima. Kwa hiyo kwanza uwe na budget ili ufuatilie matumizi, na budget hii ndio kama hivyo, isikae kichwani, ikae kwenye maandishi. Na kumbuka kuwa na budget ni hatua moja, kuifuata ilo pia ni swala lingine. Kwa hiyo uwe na nidhamu sasa ya kuifuata baada ya kuwa umeiainisha. Kwa hiyo kuwa na budget ni kitu muhimu sana, lakini pia ni wakati wa kupunguza matumizi yasiyo na tija. Januari tunafahamu jinsi ambavyo ugumu wake ulivyokaa. Kwa yule mwenye kipato cha kutosheleza hana budi kununua kwa jumla. Ukinunua kwa jumla kwenye uchumi tunasema unapata ile faida ya economies of scale, walau inakusaidia kupata kwa sababu unanunua kwa jumla hata bei inaweza ikapungua tofauti na ukinunua reja reja. Lakini kama unaweza kununua maeneo ya karibu, unaweza ukanunua. Lakini kwenye hii Januari ili kuepusha hizo gharama za usafiri, lakini kwenye hii Januari tuna haja pia kwenye Januari hii ya kupunguza impulsive spending, ile tabia ya kununua bila kupanga. Unajua watu wengi wamekuwa na hiyo changamoto, na tuna kitu tunakiita reminder impulsive spending. Yani mtu unatoka tu nje alafu unaona kuna bidhaa umeiona, unakumbuka kwamba hile nilikuwa nahitaji, lakini haikuwa kwenye bajeti yako. Yani kwamba baada ya kuona umekumbuka, mimi nina shida na kile kitu. Hiyo tunaita reminder impulsive spending. Yani wewe umekumbuka kununua kile kitu bila kupanga, alafu ukaenda ukanunua. Lakini pia kuna ile sasa tunasema ile planned kabisa impulsive spending. Yani umetoka umekutana na mtu wa masoko akakupiga Kiswahili vizuri, na wewe ukavutika kununua ile bidhaa, haikuwa kwenye bajeti yako, ukajikuta umetumia. Kwa hiyo changamoto za aina hiyo Januari inabidi tuepukane nazo sana, ili kuepuka kabichi kuwa ndo favorite food. Sasa ili kuepuka changamoto za aina hiyo, punguza matumizi yasiyo na tija. Budget ni muhimu sana, na kama kuna uwezekano wa kuweka akiba pia inaweza ikakusaidia sana. Na ili kuepuka madeni, kwa sababu tunajua wengine bills zao, yani yale matumizi huwa yanaiva kwenye mwezi huu. Sasa kama una matumizi ambayo yanaiva kwenye tarehe 15, tarehe 20, hakikisha hauchepushi fedha ambazo ulipanga kutumia kwenye hayo matumizi, kwa sababu kwenye kipindi kama hiki unaweza ukapitia changamoto ukaona, ngoja nitoe hii fedha ili niweze kuitumia. Sasa ukienda ukaitumia, ikifika huo muda unakwenda unaingia madeni. Kwa hiyo huu ni wakati mzuri sana. Lakini pia kuna kukopa na kuazima. Wakati mwingine ndugu jamaa na marafiki ambao uko nao karibu wanaweza kukuazima, tunafahamu kama wanao uwezo, kwa sababu tunafahamu ukiazima utarudisha the exact amount ambayo ulichukua. Ukikopa utarudisha hiyo amount na riba juu. Kwa hiyo unaweza ukaangalia option kwanza, zile options kwanza za kuazima, alafu baadaye ndo unaweza ukaresort kwenye kukopa ikiwa mambo yameshindikana kabisa, kwamba hata hao ndugu jamaa na marafiki nao wanapitia changamoto za kifedha. Kwa hiyo muhimu kuyaangalia sana hayo kwenye wakati kama huu, lakini kubwa zaidi kuwa na budget ni muhimu sana. Alafu sasa ndo uanze kuwaza hayo mengine. Na budget ambayo naizungumza hapa kwenye kipato chako, kuna mama mmoja kule Marekani, ni mwanasiasa mkubwa sana, Mama Elizabeth Warren. Yeye alikuja na ile njia ya 50 30 20, akasema kwamba 50% iende kwenye mahitaji muhimu, 30% ni mahitaji ambayo hata ukiyakosa bado unaishi, yani zile wants. Alafu 20% iende moja kwa moja kwenye akiba. Kwa hiyo personal finance is personal. Yani siku zote bwana, mambo ya personal finance ni ya kwake yeye mwenyewe, mtu mwenyewe. Kwa hiyo wewe unaweza ukaibadili, ukaweka kwenye hizo asilimia unavyotaka wewe. Lakini tabia pia ya kungoja kusema kwamba nifanye matumizi yote alafu hii iliyobaki ndo inaenda kwenye budget imewaumiza wengi sana. Mawili, ubaki na kiasi ambacho hutaweza kuweka akiba au usipate kabisa, au ubaki na kiasi kidogo sana. Kwa hiyo wakati unapanga hayo, ifanye akiba kuwa sehemu ya matumizi. Yani yenyewe wakati unapata hicho kipato ipeleke moja kwa moja kule kwenye akiba, alafu yaliyobaki unaweza ukaangalia kama matumizi yako. Sasa hiyo ni kwa tunasema ile budget ya muda mrefu, ila kwa huu mwezi Januari ili uishe salama, kwanza uwe na budget tu ya kupunguza kwanza matumizi, alafu hayo ya akiba tutayajua baadaye, kwa sababu huwezi kuweka akiba ikiwa kipato ni kidogo, utajikuta hiyo akiba pia unaitumia.
Sasa kumekuwa kuna changamoto moja kwa watu wengi kushindwa kuweka akiba. Mtu anapata pesa lakini kufanya saving, kuweka akiba imekuwa ni changamoto kubwa. Unadhani ni kwa nini na mtu anawezaje kufanya saving na akaweza kufanikiwa?
Kwanza kabisa huna budi kuwa na budget kwa sababu itakusaidia kujua kipi kinabaki kwenye yale matumizi ambayo uko nayo, lakini pia inakusaidia kutrack expenses, yani ufuatilie yale matumizi. Unajua kabisa haya ni matumizi yaliyo na tija, haya hayana tija, alafu haya ni yabakishe na haya niweza kwenda nayo. Kwa hiyo Kama una utaratibu mzuri wa kufuatilia matumizi yako, unaweza ukawa kwenye nafasi sasa ya kuweka akiba, kwa maana kiasi kinachobaki. Na kama ambavyo tumezungumza, akiba haipaswi kuwa kile kinachobaki baada ya matumizi yote kuisha. Kinapaswa kuwa ni kiasi ambacho kinakwenda moja kwa moja. Ndio maana watu ambao wana kipato kilicho fixed, wao huwa wanafanya kitu tunakiita automation of savings. Yani unakwenda unazungumza na benki yako, unaiambia kwamba peleka hichi kiasi changu moja kwa moja kwenye akaunti yangu ya akiba bila kupita mikononi mwako, sababu ikishapita kwenye mikono yako wewe unaweza ukaamua vinginevyo. Lakini pia kuna changamoto kubwa ya watu wengi kupelekeshwa na fedha na sio wao kuipelekesha fedha inapotakiwa kwenda. Umewahi kuona mtu akiwa na shilingi 10,000 mfukoni, ile 10,000 hadi jioni yani imekuwa ikizungumza naye. Yani ukiwa na hela mfukoni, ile hela inaongea sana na wewe. Fanya expenditure, unakuwa unawaza muda wote utumie utumie. Sasa hiyo sauti ni muhimu sana kupambana nayo, na fedha zina tabia ya kucheza na emotions zetu. Kwa hiyo jitahidi sana kumudu kupambana na money personality ulionayo. Haiba yako kuhusu fedha, pambana nayo sana. Ndio hiyo, uepuke impulsive spending, uepuke hiyo tabia ya mwingine unajua ananunua vitu pale anapokuwa bored, yani sio kwamba anahitaji hicho kitu, lakini tu anafanya manunuzi kwa sababu tayari unaona kwamba hujawahi kutana na watu akiwa na msongo wa mawazo anakwenda kufanya manunuzi. Hiyo changamoto ya aina hiyo pia imekuwa ikiwakuta wengi. Kwa hiyo tabia za aina hiyo ni za kuziepuka sana, lakini mainly uwe na budget, kwa sababu tumekuwa tukiwazungumzia watu wenye vipato peke yake. Kwa yule mtu ambaye mpaka nitoke ndo nile, mtu wa aina hii awe na budget ya kupunguza matumizi yasiyo na tija ili walau abakiwe na chochote kitu. Lakini hakuna budi, nidhamu ya fedha haihusu kushinda njaa peke yake, inahusu na namna gani wewe una uwezo wa tuseme unaongeza kipato chako. Kwa hiyo ukiweka akiba siku moja, tunategemea hata uanzishe biashara ndogo ndogo, upate mtaji pia na ufanye biashara. Kwa hiyo nidhamu ya fedha ni wide coverage, itakwenda mbali zaidi. Hayo nayo pia tuyaangalie, ni muhimu sana kuyaangalia. Kwa hiyo muhimu kuwa na budget alafu kupangilia kile kipato chako, walau kinachobakia uweze kuweka akiba. Lakini pia kumbuka, akiba hii isifanyike baada ya kumaliza matumizi, hutapata cha kuweka akiba. Lakini pia akiba iwe na malengo. Ukiwa una akiba yenye malengo inatija sana. Unajua kuna kuweka akiba na kuchelewesha kufanya matumizi. Kuna watu wanaweka akiba, wanajinyima, baadaye anakwenda kuitumia ile fedha kwenye maeneo yasiyo na faida. Hapo hujaweka akiba, ulichelewesha tu kufanya matumizi, ungeweza kutumia wakati ule. Kwa hivyo vitu pia vya kuviangalia kwa ukubwa.
Bana, asante sana Ally Mkimo huyo ambaye ni mchambuzi wa masuala ya uchumi ambaye ametupa elimu kubwa sana ya masuala ya fedha, ambao naamini mtazamaji umeweza kupata mengi ya kujifunza na jinsi ambavyo unaweza kuyazingatia basi ili kuweza kuondokana na changamoto hizi za masuala ya fedha na kufikia ndoto zako kubwa ambazo kunazo katika maisha. Ni hayo kwa leo kutoka hapa.